Leo utanipa support. Ah, leo support.
Vipi?
Chakula cha usiku.
Nifanye
Nahitaji chochote.
wewe na mimi.
Eh. Nimekwambia una shame ndio maana unakataa. Mimi mbona nakutega tu. Ah, umekataa kwa sababu gani kama una shame?
Hapana, mimi sina shemu. Mimi silagi, yani nakuoga chakula naenda kulia hostel. Utakuja hostel?
Mm. Hayo ni maneno ya mkosaji hayo.
Ni ukweli sure, I'm sure. Kweli.
Siku zote mtu akosagi cha kujitetea hata siku moja. Labda sio mwanadamu.
Hapana.
Kwenye hii ardhi. Mm.
Mapenzi hisia. Hebu chakula cha jioni, pisha huko nikae. Toka huko, hakupendi wewe.
Wewe vipi?
Hakupendi, sogea huko.
Ah, hiyo ni
Eti chakula cha jioni next one. Hamna mapenzi.
Wewe una mpenzi?
haya kaka.
Vile sura ilivyokomaa.
Eh. Wewe. Wewe mdada wewe. Hakupendi huyo, shauri yako. Nakwambia hakupendi. Juzi tu nimemkuta tu amekaa na sijui Amina. Unaenda? Nakwambia ukweli utakuja kuumia wewe. Eti chakula cha jioni. Ndio chakula cha jioni amekaa hivi wakumbatiana. Chakula cha jioni kweli. Yule mshikaji asije akamchezea mdada wa watu. Sawa? Chakula cha jioni eti chakula cha jioni na kama akija kwa hakika mapenzi hamna. Baada binti mwenye haja hata kwangu mimi nitamfundisha, hamna hata mapenzi, ila akijichanganya akiingia kingi analika. Sasa yani hawana hata cha kulingia hapa mjini.
Naona sasa hivi yashaanza kuwa lele lele, kula tu 300,000. Au unanitania?
Eh, kweli mimi CDC.
Limetuma kweli. Hongera dada. Kwa sababu unafanyaje kwenye mambo ya kula?
Labda kugaia 200,000.
200,000? Yaani kakutongoza wewe mimi nipe 200,000 afu ubaki na 100,000.
Sina shida na hela.
Hapo cha kufanya shoga yangu, mimi nipe 150,000, afu 150,000 nabaki nayo wewe.
Haya.
Haya, usimwache huyo anaupiga mwingi.
Sawa.
Unasikia? Tushuke zetu mwanangu ndichi mwetu kajiacha tuenzie bebi zao, si unajua? Sisi hapa tunakuchezea tu ada, unasemaje?
Poa poa. Kesho tuna focus na nini? Kichupa.
Chupa. Oya we. Oa. Oya mkali.
Chupa.
Chupa oa anakuambia hivi. Kwanza mimi sisi ni watu tunasikia sisi ni talent ya kwa talent bond.
Blaza samahani, utaratibu hapa wa kulipa ada chuo upoje?
Ah, mdogo wangu hujalipa ada?
Sijalipa blaza, nielekeze.
Ngoja nipate hata mzura kwanza nikuelekeze mdogo wangu. Sasa huu kuna prosesi za kulipa ada. So unakuja unalipa ada. Afu process kibao yani ili ukamilishe kama mchongo mazingira yote. Wewe fanya basi ni adjust hapo mimi nikachukua chochote kitu mdogo. Si unaelewa mkono mtupu ulambi mdogo wangu.
Kwa adjust? Kwa adjust ndo nini blaza?
Yaani kwa adjust ule maana kwa adjust. Ndogo na yani pale yani kwa adjust mdogo wangu unajazia jazia pale.
Ah.
It means pale kidogo yani kiwango pale hakifikii mwanangu. Ngoja jazia jazia adjust mazingira hapo. Jua tuna survive mwanangu. Si unaelewa dakika za mwisho zile ndio hizo hapo. Mwenyewe angalia mwenyewe sielewi dakika za mwisho yani. Wewe float mazingira hapo. Jua tunaishije sisi hapo mwanangu. Au unasemaje?
Yaani mazingira ya hela au ya control number?
Wewe maokoto mwanangu, mimi ukajisa control number kwa namba si ya kwako wewe mwanangu. Wewe ni adjust maokoto mimi niweze kuisha fu process hizo dakika mbili ishaua yani. Yaani hapa oh hapa ndo kwa mtaalamu mwenyewe ukisikia IT. Oa fanya mazingira sasa hapo, adjust mazingira hapo kwa haraka tu tunaishi.
Sawa blaza. Aliti za siku
Oa mkono mtupu ulambi mwanangu, mambo si ndo haya babu.
na buku.
Mambo si ndo kidogo angalau buku nachukua hata fegi mbili tatu pale naishi. Oa sasa mwanangu hapa. Kwanza una control number kwanza.
Ah, control number sina.
Yaani huna chochote.
Sina control number.
Sasa hapa cha kufanya hapa. Ngoja kutafutia control number au unasemaje?
Itakuwa fresh.
Wewe ipo kwenye simu, ipo unao keshi, ipo au ipo wanao faza mzee nini mshue mazingira au jamani hajatokea au na kwa vipi hapo?
Yaani hapa hela bado sijatumiwa hapa.
Bora hujatumiwa.
Sijatumiwa bado.
Sasa dogo ngoja nikutajie control number hapa. Alafu sijui tunasurvive hapo. Au unasemaje?
Mdogo wangu.
Eh.
Oa, ni hapa brand hapo. Oa. Muona wewe, umeona wewe udogo. Kwani umezunguka zunguka kwanza huko nini? Mazingira.
Hata nimezunguka zunguka ila sio sana huku kidogo.
Sasa si ndo, yani si ndo.
Eh.
Oa. Wewe fika utauliza alafu kwa hapo jua jina itakuja nani jina?
Eh.
Itakuja Kishoka. Yaani kija kujua Kishoka tu kuja jina Kishoka hiyo kwa namba.
Sasa Kishoka.
Kishoka. Ujue ndio ushalipa ada kila kitu hapo usha. Hamna hata kuzingua yoyote. Achukua namba yangu hapo.
Naishi na vizuri, si unajua.
Chukua namba yangu.
Eh.
07 40 60 30 19.
07 40 60 30 19.
Afu tuje afu tutacheki.
Kishoka au
Mwaisa, Mwaisa. Mwaisa.
sio Kishoka ni.
Mwaisa. Boko kutajia jina hapo. Mwaisa. Oa sasa tutasomana kama ni kati.
Alivyo.
Oa.
Zahara, mambo za utokako
Poa. Safi.
hostel wazima?
Sio wazima, sijui nyinyi huko.
Safi tu. Keti mzima?
Mzima.
Mbona kama hapo kwa Keti umejifikiria?
Poa, Keti ni mzima, niambie sasa.
Mi ni kama nilivyokuambia, na nimekuita hapa hivi nikiwa tu na lengo moja tu. Mi muni nimeshindwa kukaza kama nilivyokuambia kwenye simu, nilikuwa nataka sinaelewa uwepo wako hapa chuo, nikaamua nikutafute wewe kidogo uwe patina wangu kwenye moja na mbili, tuwe tunasaidizana, sinaelewa maisha ya ukweli. Kiufupi, hata atokee nani hapa chuo, mtu akukijaza kipaji chako kwenye moyo wangu hayupo. We ni mwanamke mzuri, umejaliwa shape, sura, mashallah, rangi hapo ya mtume, sinaelewa tena. We ni mzuri, usione aibu mtu akikwambia we ni mzuri. Nahisi kabisa wewe hata ninapokutongoza hivi sasa ni kama nitapata jibu make na wasiwasi. Hivi kweli wewe hamna mwanaume? Yani nikwambie tu kwamba kila mwanaume anatamani kuwa naye jinsi ulivyo hivyo. Sawa, kuona kwamba basi unielewe na mimi niwe patina wako.
Mi naomba unipe muda kwa sasa, bado sijafikiria vizuri.
Mbona hata sio jambo la kujifikiria hilo. Mi naona mwanamke kwa jinsi alivyoumbwa, yani akishaona mwanaume siku ya kwanza ndo anajua hii huyu ndo hadhi yangu ya kuwa naye au la. Hata ukisema kwamba unifikirie, mimi nitafikiria labda kwamba unaye mwingine huko hivi, labda unataka ukanifananishe naye, chukue madhaifu yangu au chukue madhaifu yake, ndo ukompee ni pale hivi nakuwa so kifupi nitaumia.
Basi sawa, ila naomba iwe ya kirafiki.
Wewe unaelewa kabisa kwamba Kwenye hii dunia ukitaka mapenzi ya kirafiki labda 95% tu, ila wengi ni mapartner. Kwa mimi ukisema tuwe marafiki haitopendeza. Alafu pia unavyofanya kunikazia hivyo, hebu imagine basi hapo ulivyojifunga huo ushungi, imagine ungekaza wewe, si ungeumia? Kwa hiyo unavyonikazia mimi ndio hivyo hivyo ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Jaribu basi kulegeza hapo hivi kamba, nilegezee mtoto wa kiume mimi nipate furaha. Sawa.
Sawa, nakupenda pia.
Kweli umenipenda kweli?
Mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa nakupenda tangu siku ya kwanza nilikuona una busara, una hekima. Hivyo ila naomba unipe muda katika haya mahusiano yetu.
Basi sawa, mimi nashukuru. Naomba basi hata nikuage.
Deki, mbona siku hizi mbili tatu sikuelewi, umekuwa na mambo mengi kiasi gani hivi mwanangu? Sikuelewi kabisa siku hizi.
Ai, wala hata sio hivyo mkemia bwana. Naelewa maisha yetu wenyewe ya chuo la kachezi haya. Sio kwamba na mambo mengi, ndio hivyo tu, sometimes nahangaika huku na huku nini, ndio maana hatukutani.
Hamna mwanangu, unahangaika na nini wewe? Kwani hapa umesahau kilichokuleta?
Ndio hicho hicho nakipigania brother, wala hata sijaenda nje.
Unasoma lakini?
Ni kawaida, kitabu lazima kiliwe bwana.
Au mwanangu umeshapata mwenzio nini?
Ah, wala hata brother bwana. Mimi yenyewe bado kipofu sijauona mwezi.
Mimi najua, yani vijana wengi siri nyingi, ila mwisho wa siku akiumbuka ndo naona anasema ukweli.
Kwa siku zote huu tumekaa mimi naona bado unanichukulia silence killer tu brother.
Mimi sikuelewi mishe zako, mara huku chenga nyingi.
Ah.
Kasi yenyewe uzuri.
Ndio hivyo tu nakwambia mambo sometimes yanaingiliana nini.
Kama unaona una mambo mengi, jaribu kupunguza balance, sawa? Focus, kuna mambo ambayo haeleweki, mengine achana nayo.
Ila yako ndani ya uwezo wangu.
Yaani mimi hapa mwanangu nazingatia tu kilichonileta. Sawa? Sio mwisho wa siku unafeli.
Ila kweli yote 9 ila 10 brother. Sijui tutalia na nani. Tukifanya uzembe, ah, sijui tutalia na nani kweli.
Ndio hivyo, tuwe makini.
Tupambane. Pambanie hizi pointi 3 aise, kwa sababu muda urudi nyuma kabisa.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Hamna, niko tu na vijimambo mambo vyangu.
Mambo gani umenikalisha hapa muda wote huo?
Hamna, basi sorry kwa kukuchelewesha. Niambie.
Hamna vipi ratiba ya kusoma leo usomi au?
Ah, mimi nimechoka mkuu.
Eh, unachoka hadi kusoma?
Nimechoka, labda baadaye usiku. Alafu Focus.
Mhm.
Hivyo wanaume hapa chuoni wako wapi?
Vipi kimeumana au?
Ah, mimi nimeuliza tu kwa maana hizo tabia zao si hizo kabisa.
Wamekuwaje tena?
Ndio hivyo, yani wakishaona mrembo wanataka namba, yani hivi hawatulii, yani sielewi hata inakuwaje.
Hamna, unajua siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Na sisi wavulana waga tunajitahidi sana kutafuta mawe hata kama ni kwa gharama kubwa. Ili tuweze kumpiga tu mti wenye matunda.
Sando malengo gani hayo?
Hamna, ujue ukishajua tu nini ambacho unatakiwa kufanya, sidhani kama kuna usumbufu wa wanaume kukufuata. Yaani kukufuata sisi ni wajibu wetu.
Ila sio vizuri.
Ndiyo, sio vizuri, lakini jua tu wajibu wako. Yaani we hadi kuja kutambua kwamba tuna matatizo, basi wewe una kitu. Ko,
Anyway, ngoja mimi niende.
sema na shida moja hivi.
Shida gani?